Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2021 tupo mkoani Tabora na hapa tupo katika wilaya ya Nzega. Tumekuja kumtembelea ndugu yetu ambaye alijitambulisha kwa jina la Hamisi na tumefika katika makazi yake nyumbani, na hapa ni kwa wanapoishi. Inshallah twende tukazungumze naye. Inshallah tuwe sote kwa pamoja tuweze kumwelewa Hamisi ana shida gani na nini mahitaji yake makubwa katika maisha yake. Kama tunavyomuona hana mikono miwili, lakini kazi zake zote anatumia miguu yake. Na hapa yupo anakata mswaki wa mti, mswaki wa mti tunaofahamu. Anakata mswaki wa mti kwa ajili ya kuswaki. Hapo tayari ashachukua mswaki na inshallah tayari anakwenda kwa ajili ya kuswaki, maana ni asubuhi hii sasa tunaoiona. Shukran. Hamisi kaketi katika tuseme kiti chake ndo nakiamini, na hapa anatuonesha uwezo wa Allah namna alivyompa uwezo. Anapiga mswaki kwa kutumia mguu wake. Hamisi anaswaki meno yake, anasafisha kwa kutumia mguu wake kama tunavyomuona, ndugu zangu watazamaji. Achilia mbali kuswaki kwa kutumia miguu yake, lakini Hamisi kajaliwa vipawa vingi, yaani ana uwezo wa kufanya mambo yake yote kwa kutumia miguu yake ambayo ndio inampa sapoti. Anahitaji kitu lakini hawezi kubeba kwa mikono yake miwili. Kama hapa kabeba kitu kama tunavyomuona, katumia meno yake. Kwa hiyo meno yake pia yanamsaidia katika kufanya vitu vyake ama kupata mahitaji yake ya msingi. Hapa kabeba dumu ambalo ni la lita 5 na amemaliza kuswaki, anachukua maji kwa ajili ya kusukutua kwa kutumia mguu wake, na dumu kalibeba kutumia meno yake. Tunaendelea kuona maajabu ya Allah, tunaendelea kutizama uwezo wa Allah, tunaendelea kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Kamaliza Hamisi anahifadhi mswaki wake sikioni. Na hapa tupo na wazazi walezi wa Hamisi, ambapo Hamisi anaishi kwa sasa ni katika nyumba hii tunavyoiona mbele yetu inshallah. Twende tukawasikilize.
Naitwa Hamisi Lukonda, naishi katika wilaya ya Nzega katika mkoa wa Tabora. Nilimpigia simu Amilaki, namshukuru sana kwa kuniletea misaada kama vile mchele, sukari, mafuta ya kupaka, mafuta ya kupikia na sabuni. Namshukuru sana, na watu wengine wanisaidie misaada kama mtaji kama milioni 5 naweza kujiendeleza katika mambo ya biashara. Kumsaidia msaada ingawaje wa kusukuma sukuma siku zinapoenda na mafuta ya kupaka na sabuni. Kwani mimi na familia naweza nimeomba wananchi ambao wanisaidie kulingana na shida yangu ninayo nao. Nimeishi kwa wazazi wangu, mimi sina eneo la kuishi na mazingira rafiki kama sehemu nayolala sio nzuri sana, mimi na familia yangu. Sasa mimi ninachoomba mtaji wanisaidie kama milioni 5 niweze kujiendeleza katika mambo ya biashara. Kusudia kufanya kama ya kuuza sukari na vitu vingine vingine ambavyo vya vyakula na vinywaji vya jamii. Sina sehemu ya kuishi mimi, yaani nakaa kwa wazazi wangu, ndio nategemea kwamba nipe msaada niwe na sehemu ya kuishi ya kwangu mimi mwenyewe na familia yangu na watoto wangu. Sina, mimi natandika magunia ndio nalalia na familia yangu.
Nyumba lenyewe ndio hivyo, ina mazingira mazuri. Jirani yangu vile nisaidia na godoro la kulalia yote. Asante sana. Pale mtakaotoa, Mungu azidishie neema na mambo mengine yatakuwa yanaendelea vizuri. Ape na mwisho mema.
Asante kwa miradi tuliyopata kwa mtoto wetu. Tunaomba msaada, huyu kijana asaidiwe, angalau hata kumfungulia duka ili mbeleni aweze kuishi na familia yake, manake sisi wazee wake tumeisha, kesho kutwa hatupo, atabaki yeye. Tunashukuru msaada, tunawaombeni msaada kijana, namna ya kuishi, hana mikono, kuishi kwake ni shida, atapata tabu na familia yake. Kwa sasa hivi sisi wazee tupo, lakini ndio hivyo, siku zetu zimeisha, atabaki yeye na familia yake. Tunawaomba wafadhili, jamani, kama kuna msaada wowote wa kumwezesha kuishi duniani kama watu wengine, kama biashara anaweza na ndugu zake, yeye atasimamia tu biashara, anaweza itaenda vizuri tu, ndugu zake wapo, watoto wake wapo, watasaidia, watahangaika. Tunaomba hilo jamani, mtusaidie kwa mtoto wetu huyu. Tuko kijijini huku, mazingira yetu ni magumu, na tunashukuru tumepata msaada kidogo, tumetumiwa. Tunaomba Mungu asante, Mungu awabarikie.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا
Ndugu watazamaji, na hapa tunamuona Hamisi anakwenda kufungua mlango, lakini kwa kweli anapata tabu sana kwa namna tunavyomtizama. Mlango wenyewe anaufungua kutumia meno kwa sababu hana mikono miwili ambayo ingeweza kumsaidia kufungua mlango. Tizama ndugu mtazamaji, anatufungulia mlango, twende tukatizame ndani, pahala anapolala, pahala anapoishi. Hamisi anaishi katika nyumba za wazazi wake, lakini mazingira anayoishi si rafiki kwa kweli. Kama tunavyokwenda kutizama sasa, baada ya kuhangaika kwa muda amejaliwa kuweza kufungua mlango kutumia meno, na tayari tunaingia ndani, na hapa tunaona ni ndani Hamisi anapoishi. Hamisi pahala anapoishi hana kitanda, hana godoro, analala chini kwa namna anavyosema mwenyewe. Kwa hiyo anaomba apatiwe msaada wa godoro, blanketi, shuka na neti, wallahu aweze kupata kustirika. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu mtakaona klipu hii mguswe, tuweze kumsaidia Hamisi. Kwanza kaomba aweze kusaidiwa kupata mtaji. Mtaji wenyewe kaomba shilingi milioni 5 ili aweze kufanya biashara na iweze kumwendeleza katika maisha yake. Lakini pia aliomba tuweze kumjengea nyumba japo ndogo ya chumba na sebule, kwa sababu ana mke na mtoto mmoja, ili aweze kujisaidia yeye katika maisha yake na mke wake na mtoto wake, aweze kuishi sehemu nzuri. Kwa hiyo pia ameomba vitu kama hivyo, magodoro, mablanketi na neti inshallah.